Tumesha karibia nyumbani na kama nilivyokuambia kuwa na uvumilivu. Mke wangu namjua mimi. Wewe utakuwa kama dadangu pale. Nitakuwa nakuita dada, mtoto wa mama mkubwa, Mama Fujo. So tukifika pale takiwa na uvumilivu. Sawa baby?
Hivi nafikiri mimi nitaweza kuvumilia visa vya mkeo kweli?
Inabidi iwe hivyo. Inabidi ujitahidi uvumilie. Nikipata hela tu tunaenda kuhamia katika ile nyumba yetu. Ile nyumba make mbaki matengenezo kidogo tu, nikimalizia kuikarabati pale, unaenda kukaa peke yako kuna nafasi kabisa.
Sawa, twende.
Karibu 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 mpaka ndani. Jisikie upo nyumbani. Karibu karibu. Karibu. Karibu kukaa hapo. Hapa ndo nyumbani bwana. Hapa ndo nyumbani na ngoja nikuitie wifi yako. Ngoja nikuitie wifi yako hapa. Mke wangu, waifu atakuwa amelala, jikaze, lakini kama nilivyokuambia jifanye ni dadangu. Najua atakuwa ni vigumu lakini jitahidi. Kwa sababu wewe unajua kodi yako yenyewe ndio maisha kuvumilia. Ngoja nimuite aje hapo msalimie. Jifanye kama dada. Mke wangu, waifu. Njoo njoo.
Nani tena jamani?
Ah, dadangu, uje kumuona wifi yako hapa. Karibu karibu.
Dadangu tena.
Dadangu, wifi yako, wifi yako.
Mbona sasa umeweka begi la mgeni hapa jamani?
Da, nilipofika hapa nikaona mama mwenye nyumba haupo, nikasema basi ngoja niweke hapa, ukija utalipeleka ndani.
Jamani wifi gani tena huyu? Mimi maki maifi zangu wote nawajua. Namjua na Tujo wa Ubungo Riverside na Esther wa Makoka jamani. Yupi wifi yangu yupi tena jamani?
Nimekwambia kuna mamangu mkubwa anaitwa Mama Fujo ambaye hajawahi kuja huku Dar es Salaam. Kwa hiyo Mama Fujo huyu ndo Fujo mwenyewe.
Ah, sijui, sijai kumuona. Lakini mume wangu mbona huyu mweusi na dada zako wote kasoro wewe tu uliopewa rangi nyeusi kama bunduki, lakini dada zako wote ni weupe. Sasa sijui au sio mtoto alielimu kichwa.
Ah. Sawa, nimekwambia mtoto wa mamangu mkubwa.
Oh, wifi karibu. Lakini mwenzako singbodi mbovu mwenzako. Tunapofanya huko mapenzi make mwenzangu anapenda kunizagamua huyo. Mwenzangu vilio kama vyote. Hai. Hai.
Mke wangu, mke wangu. Taratibu, taratibu. Songea hayo mambo. Mambo gani sasa kumwambia mgeni kama hayo, afu nimekwambia dadangu namwambiaje mambo kama hayo?
Hapana. Na mwambie tu wakati unaninyanyua paja, maana tabia zako tunazielewa mume wangu. Ukinyanyua mguu juu unataka upitie.